Viongozi wa vitongoji na vijiji wilayani Uvinza wameonywa kwa kushindwa kuchukua hatua za makusudi dhidi ya wavamizi wanaohatarisha uhai wa mto Malagarasi na ziwa Tanganyika, kama anavyotueleza Jacob Ruvilo.
Uundwaji wa jumuiya za watumiaji maji unalenga kudhibiti uharibifu wa mazingira, lakini pia vyanzo vya maji. Ziwa Tanganyika na mto Malagarasi ni kati ya maeneo yanayotajwa kuharibiwa kwa kasi kiasi ambacho bonde la ziwa limeanzisha taratibu ya kutoa elimu kwa miaka kadhaa, lakini pia kuweka beacon katika maeneo ambayo ni ya mipaka ambayo hayapaswi kuingiliwa, lakini bado kumeonekana changamoto ya baadhi ya wananchi kuvamia maeneo hayo na kufanya matumizi kinyume na sheria, hasa wafugaji na wakulima. Ndipo jumuiya hii inaundwa, elimu ikiwa inatolewa, na leo bonde lenyewe kwa maana ya taasisi pamoja na mkuu wa wilaya wanaeleza sasa swala zima la sheria, kanuni zitapaswa kuzingatiwa.
Kuna shida kwa watumia maji, kosekana utekelezaji na utekelezaji hafifu wa matumizi bora ya ardhi. Watu wanalima mpaka kwenye vyanzo vya maji, watu wanafanya shughuli zao kwenye vyanzo vya maji. Sasa hili ni tatizo. Uvuvi haramu, ninyi mnajua, na tunaomba sana hapa leo nimeona kuna wenye viti watendaji wa vitongoji, hebu mkasimamie hayo katika maeneo yenu. Tumekuwa na ile tabia ya kuzoeana, kwa sababu ni fulani namjua, unakuwa na aibu ya kumweleza kwamba unaharibu mazingira, unaharibu chanzo cha maji. Tunaishi kwa mazoea. Kwa nini mpaka mimi nipigiwe simu kwamba kuna uharibifu wa mazingira wakati kiongozi yupo toka ngazi ya kitongoji, kijiji na kata? Utaratibu wa serikali, serikali ipo mpaka chini ngazi ya kitongoji, kijiji, kata, mpaka ije mfikie mkuu wa wilaya ni jambo ambalo limekuwa limeshindikana. Hebu kila mtu akatimize wajibu wake. Elimu mliopata leo pamoja na bodi ambayo itazinduliwa leo, hebu mkatimize wajibu wenu.
Yote haya yanafanywa chini ya taasisi ya Bonde la Ziwa Tanganyika, lakini viongozi mbalimbali, wadau wa maji pamoja na wananchi wanashauriwa na kusisitizwa kutoa ushirikiano kudhibiti matumizi mabaya ambayo yanaathiri mazingira pamoja na mito, kwa sababu mito ni uhai, ndiyo maisha ya vizazi vijavyo. Wanapoharibu sasa ni kuleta hatari kwa maisha ya baadaye. Jacob Ruviro, Azam News, Nguruka, Uvinza, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.